TAMWA pamoja na Shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha na uwekezaji wa wanawake katika nyanja mbalimbali ya ukanda wa Afrika Mashariki EASSI wamewakutanisha wanawake wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali ya mipakani Afrika kujadili namna ya kuongeza thamani ya biashara zao, kujua namna ya kuondoa vikwazo na mbinu za kukuza minyororo ya kibiashara. Katika mdahalo huo, mkurugenzi wa TAMWA Dr. Rose Reuben ametaja changamoto zinazowakabili wanawake wanaofanya biashara katika maeneo ya mipakani, ikiwa ni pamoja na kufanya biashara katika mazingira magumu na kukabiliwa na ukatili wa kijinsia.
Tunaelewa ya kwamba wafanyabiashara wengi wa chini na kati ni wanawake, na hawa wanawake wana changamoto nyingi sana. Kibaya sana ni kwamba zile changamoto zao zinachukuliwa kama changamoto za wafanyabiashara wote kwa ujumla. Kumbe wao wanayo yao ambao ni ya tofauti kuliko wafanyabiashara wote kwa ujumla. Wako wanawake ambao wanafanya biashara katika mazingira magumu, ambao bado wanayo changamoto ya ukatili wa jinsia, lakini pia hata changamoto ya ukatili wa kingono, na wengine pia hawana hata huduma za afya katika maeneo yao ya biashara. Kwa hiyo ni muhimu kuingiza ustawi wa wanawake katika masuala ya biashara na kufanyia kazi.
Wakina mama wengi hawa wafanyabiashara wanaofanya biashara mipakani ni wanawake wajasiriamali, wanafanya biashara ndogo ndogo, hawana mitaji mikubwa, na ada ya kununua, ada ya kulipia kwa ajili ya passport ya kitabu ni gharama. Kwa hiyo wengi wanachukulia zile passport za temporary, za emergency. Sasa changamoto inakuja, kila anapopita boda lazima anunue tena. Kwa hiyo lazima itolewe elimu.
Nao wanawake wanaofanya biashara katika maeneo ya mipakani wameiomba serikali kuanzisha vituo vya kusikiliza kero mbalimbali ili iwe rahisi kwao kuwasilisha kero zao zinazowakabili katika kufanya biashara.
Hii passport single imekuwa ni kero, inatusumbua, inatunyanyasa kabisa kwa biashara. Leo unaenda naye Nairobi kama umeitwa kikao, ukifika tu leo ukirudi imekufa, unarudia tena kwenda kuchukua Longido NIDA.
Mapendekezo tunaomba tufanyiwe kwamba hata ile kupima COVID isogee karibu na sisi, tusije huku mjini Tanga ili tuweze kupata nani.
Kwa hiyo ningependekeza serikali nani waandike kwamba hivi vitu vinalipiwa, hivi havilipiwi. Unapotaka kuingia uwe na kiasi fulani kama vile inavyoandikwa. Kwa mfano kama mpaka wa Zambia ukiingia unakuta kabisa kuna bango kubwa limeandika.